Risala ya wahitimu wa vyuo vinavyounda umoja wa TUCASA KCMC kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, wachungaji, viongozi wa kanisa, viongozi wa vyuo, wahitimu, viongozi wa wanafunzi katika vyuo vinavyounda KCMC, wazazi, wanafunzi wenzetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kwa namna ulivyopokea mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Tunashukuru pia kwa kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu sana. Aidha, tunakupongeza kwa majukumu unayoendelea kuyafanya katika eneo lako la kazi na kwa mafanikio yanayotokana na jitihada za uongozi wako bora. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi mzima wa vyuo vinavyounda umoja huo wa wanafunzi wa Adventista wa Sabato KCMC ujulikanao kama TUCASA KCMC. TUCASA ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza Tanzania Universities and Colleges Adventist Students Association, yaani umoja wa wanafunzi wa Kiadventista wa vyuo vikuu na vyuo vya kati Tanzania. Vyuo vinavyounda umoja wa tawi la TUCASA KCMC ni KCMUCO, KICHAS pamoja na KSP. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa siku ya leo wanahitimu astashahada, stashahada na shahada mbalimbali katika fani za afya ikiwemo udaktari, elimu ya madawa, ngozi, macho, uuguzi, viungo sanifu, mazoezi ya viungo, maabara na zinginezo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio kadha wa kadha ambayo wahitimu hao wamejinyakulia katika kipindi chote cha masomo hapa KCMC. Kiroho. Ndugu mgeni rasmi, kiroho tumefanikiwa kufanya ibada mara mbili kwa wiki na mikutano mingine katika chumba tulichopewa na chuo kwa ajili ya ibada. Kuzindua santuri mwonekano ya kwaya TUCASA KCMC katika bustani za chuo. Pia kufanya mkutano wa hadhara wa uinjilisti mwaka 2019 eneo la Uru Okaseni, pamoja na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba maeneo ya Mweka, Kariwa na KCMC. Pamoja na hayo pia tumefanikiwa kushiriki mikutano mbalimbali ya ibada iliyoandaliwa na chuo pamoja na hospitali ya KCMC. Kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kutufanikisha kufikia hatua hii ambayo bado muda mfupi tutamaliza masomo yetu katika ngazi mbalimbali. Muda uliobaki ukiambatana na mitihani sio jambo la kututisha sana kwa kuwa Mungu alishatupigania wakati uliopita. Tunaamini atatufikisha kilele cha safari hii. Aidha, huu sio mwisho wa safari ya masomo. Bado tunazo njozi mbalimbali za kuendelea mbele. Kijamii. Ndugu mgeni rasmi, kijamii tumefanikiwa kuwa na outreaches mbalimbali ikiwemo Freshers Party, matukio ya kusafiri ya kwaya, matukio ya msaada kwa jamii ikiwemo vituo vya watoto yatima, wazee, wagonjwa na kwa wahitaji mitaani. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo, kulikuwamo na changamoto mbalimbali zilizowafanya wengine kushindwa kufikia malengo yao au kuyafikia kwa taabu. Kukosa uhuru wa kuabudu katika baadhi ya vyuo kwa kupangiwa ratiba za masomo ikiwemo pamoja na mitihani siku ya Sabato. Hili ni jambo linalorudisha nyuma baadhi ya waumini kushindwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za ibada. Pia, baadhi ya wanachama kushindwa kukamilisha ada zao za wanachama kwa wakati. Mapendekezo. Uongozi wa vyuo, viongozi wa wanafunzi na wanafunzi wote kuheshimu taratibu za ibada za wanafunzi kulingana na imani zao ili kuepusha kutokuelewana kusikokuwa kwa lazima. Pia wanachama kuhamasika kulipa ada kwa wakati ili kufanya shughuli za chama kufanyika kwa wakati. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, Mwisho kabisa, tunapenda kukushukuru tena kwa namna unavyotupenda, kutujali kama sehemu muhimu katika jumuiya ya KCMC. Mungu akubariki sana na tuwe na mahafali njema.